Waheshimiwa wabunge, tulienda majimboni, tumewasikia wananchi wenzetu, lakini pia tumewasikia hata wale ambao si wa majimbo yetu wakiendelea kutoa maoni juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Sasa kwa sababu sisi kama wabunge ni wawakilishi wa wananchi, tunawasikiliza wananchi mawazo yao, tunayachakata, tunaishauri serikali. Na yale ambayo tunapaswa kuisimamia serikali, basi tunaisimamia serikali. Mheshimiwa Mpina, siku nyingine ukiwa nje, ukisikia spika anazungumza, unakaa nje unasubiri. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa mawazo hayo yametolewa katika mawanda mapana sana, mapana sana kwa maana ya kwamba yamezungumziwa kwanza mambo mengi, na mengine mawazo hayo yalikuwa ni mambo mahususi. Sasa yote ni kazi yetu kuyachukua, kuyafanyia kazi, kuishauri serikali, na yale ambayo tunapaswa kuisimamia serikali, kuendelea kuisimamia serikali. Sasa ili tusiwe tunaenda mbele, tunarejea nyuma kwa jambo mahususi linalohusu uwekezaji bandarini. Mawazo yaliyoendelea kutolewa na wananchi baada ya bunge kuwa limefanya maamuzi mwezi wa 6, sisi kama wabunge ni kazi yetu kuendelea kuwasikiliza wananchi ili mawazo yao wakati utakapofika wa kuyatumia tuyatumie hayo kuendelea kuishauri serikali, na wakati utakapofika wa kuisimamia serikali tutatumia mawazo hayo kuisimamia serikali. Sasa katika upana wa mawanda wa mawazo yaliyotolewa, bunge hili tulishamaliza kwa sehemu kazi yetu. Kazi itakayofuata baada ya hapo ni ya kuisimamia serikali kwenye jambo ambalo bunge lilishafanya maamuzi. Kwa hivyo, kwa kuwa bunge lilishafanya maamuzi, tusije tukajikuta katika bunge letu hili tunarejea tena kwenye kutoa mawazo juu ya jambo hili hili ambalo tulishafanya maamuzi. Wakati wetu wa kuzungumza tena juu ya jambo hili, kwa sababu tulishafanya maamuzi, ni pale ambapo sheria inatupa nafasi nyingine. Waheshimiwa wabunge, hoja tukitaka serikali ilete mikataba hapa bungeni kuijadili, hoja itakuwa mbele yetu, na kwa hivyo mawazo tunayoendelea kuyasikia kutoka kwa wananchi wakati huo tutaweza kuyasema na kuiambia serikali nini inapaswa kufanya, kwa sababu tutafanya tena maamuzi mengine yatakayokuwa yanahusu hoja iliyoko mezani. Nasema hivi ili tusije tukajikuta, kwa sababu mawanda yaliyotolewa hayo maoni ni mapana sana, tusije tukajikuta na sisi tunakuja humu bungeni kutaka kufikiri tunaweza kutumia nafasi hii pengine kutoa ufafanuzi wa yale walioyasema, ama wakati mwingine kutoa majibu juu ya hoja walizozitoa. Sisi tulishafanya maamuzi, na kama wabunge ni kazi yetu kuendelea kuwasikiliza wananchi, na kama bunge ni kazi yetu kuendelea kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Utakapofika wakati wa kuisimamia serikali, sisi tutafanya kazi yetu, na wananchi ni watoe wasiwasi, wasiwe na wasiwasi juu ya jambo hilo. Tutakapotaka kujua mikataba inayoingiwa na serikali inasema nini, sheria zetu tulizozitunga zinaturuhusu, tutaita mikataba hiyo, na wananchi tutawafanyia kazi ile ambayo wametutuma kufanya hapa bungeni ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo kwa sehemu nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Hatutatumia bunge hili kutoa ufafanuzi ama kujibu hoja za wananchi. Ni kazi yetu kuzipokea hoja hizo, ni kazi yetu kupokea maoni yao, na pale tunapoona uko ulazima, basi bunge litaleta hoja hizo hapa mezani na tutaweza kuzijadili kwa pamoja na kufanya maamuzi kama bunge.